Unatazama Clems TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Inaaminika kuwa watu wenye umri mkubwa ndio wenye kujua mambo mengi kuliko wengine. Imani hii ipo ndani ya baadhi ya nyoyo za watu kwa kudhani kuwa zamani palikuwa na maisha kabla ya sasa. Ndiyo maana waliobahatika kukua wakiwaona babu au bibi zao walikuwa wakitenga muda wa nyakati za usiku kupata simulizi mbalimbali, lengo ikiwa ni kujifunza na kuburudika pia. Hadithi kutoka kwa wazee zetu zimetuaminisha kuwa zamani wanyama walizungumza, muda mwingine binadamu walizungumza na wanyama, kitu ambacho ukifikiri kwa kina waweza sema la, yawezekana vipi sungura azungumze na mtu? Babu ni muongo tu. Dhima kuu ya kutolewa simulizi za zamani ilikuwa ni kufunza, kukosoa na kusifu uhodari juu ya kufanya jambo fulani. Kupitia simulizi za zamani tumejifunza na kuburudika vya kutosha. Zamani ilipokuwa ukiambatanisha maswali mengi, basi babu, mama, bibi au baba, kila mmoja kwa wakati wake walisema kuwa uyaone. Baada ya kutimiza miaka kadhaa ndiyo akili yangu inatanuka na kufahamu ile kuwa uyaone. Haikuwa ya magorofa, kumbe ilikuwa uyaone. Haikuwa mibuyu inayoota pasi na pandikizo la binadamu, bali uono wenyewe ulikuwa ni kumwaga jasho ndiyo nipate. Kumbe maana yake ni kukutana na masimango ya kila namna ndani ya ndimi za wanadamu wenzangu. Nilipokuwa mtoto nilidhani ukubwa ni heshima za shikamoo na ndevu kibao kidevuni, kisha kuoa mwanamke alafu hizo pesa zinakuja zenyewe. Kumbe la, ni mimi niliyekuwa hayawani wa kuyawaza ya Abunuwasi, nisijue kama ukubwa ni jalala, nisijue kama waweza kuwa na ndevu kibao lakini zisikupe heshima yoyote na badala yake zikawa uchafu tu mbeleni mwa waja. Shilingi ni ngumu, haipatikani hata kwa mwanga wa tochi. Nakumbuka zamani waliokuwa wakitembea pembezoni mwa barabara wakiokota makopo niliwaita wenda wazimu. Leo ile hali inaniishi mimi. Viroba na chupa ndizo sehemu ya maisha yangu. Imekuwa tofauti kabisa na nilipokuwa nasoma Vidudu, urafiki wa dhati na kina Viki, Lucy na Aisha. Leo hii kila nifikapo nina kiroba kilichojaa chupa nyingi begani. Hawanitaki akina Esther, Lili wala Halima. Kila palipo na shughuli mie mgeni mkuu nisiyehitaji mhaliko wa maandishi wala karibu ya mdomo. Riski ya ukoko na chupa wanazonywea maji ndiyo alhamdulillah yangu. Jasho langu linamiminika mchana mpaka usiku wa manane. Walimwengu wameniweka mbali na utu wao. Laiti kama baba asingeliaga dunia hii, nina hakika angelinipeleka shule na leo hii ningelikuwa kipenzi cha watu, kwa maana ningetumia muda wangu mwingi kula na yatima. Ningelichinja wanyama mara kwa mara na kuwapatia wasiojiweza. Kila mmoja angenipenda na kujua binadamu niliyojaliwa na Mola wangu. Sababu ya dhiki, sisi tusio na elimu tunalala njaa na hatuna popote pa kwenda kulalama. Sababu ya huu uchafu, hata tusimame wapi kuzungumza ya maana, tunaonekana ni wapungufu wa akili tu. Binadamu wenzetu wanatusahau, Mola wetu naye riziki zetu anazikawisha. Yalivyo maisha ni kama upepo, hakuna anayejua unakotoka wala utakakoishia. Kweli unaweza, lakini si uungwana kuwatenga na kuwaonea kinyaa binadamu wenzako eti sababu wao wanawe ya kuchanika na wewe waonekana maridadi kwa suti yako ya gharama. Uzuri na nyodo zote hatima ni duniani. Kwa Mola wetu sote ni viumbe dhaifu. Mola wetu ndiye wa kumuinua jirani yako na akakushusha wewe kesho. Kila mmoja achunge nafsi yake isimuondolee utu mbele ya wengine. Kesho ya kila mmoja ni siri. Je, wajua kesho yako Mwenyezi ameilaza mikononi mwa nani? Lisilokuwepo moyoni halipo machoni. Usiigizie nafsi usafi, badala yake wewe kuwa msafi. Ziada yangu ni kukusihi uwahalike wengine waje kujifunza na kuburudika hapa hapa Clems TV.